Baada ya tukio kubwa kutokea kwenye mkoa wetu au wilaya yetu, nadhani wote mnalijua, wasanii wakubwa na mbalimbali. Nimepewa hizi hela nije kumpa yule mtu alopigwa kwenye kasino omba omba.
Omba omba.
Je, ataikataa hii milioni 30? Nimeambiwa mimi nimletee balozi. Kwa hiyo anaosikia tangazo hili na anaoniona ajaribu kumwambia rafiki yake aje ofisini kwetu kwa Issa Tambu nije kumpa milioni 30 hii ya pole ya shingo. Tumeona leo kapimwa shingo, shingo imeteuka. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kwa yule ndugu yetu alopigwa hela zake hizi hapa mimi nishapewa. Shingo irudi tena kama mwanzo alivyozaliwa. Maana hela ndo kila kitu. Naona hizi hela zikimfikia tu shingo itakaa sawa.
Na ataacha kuomba omba.
Na hata uache kuombaomba, ndio maana unapigwa kwenye makamali. Shinda kule Wasafi ulikuajiliwa. Sawa. Na hizi hela tukikupa usirudie tena, ukome. Sawa. Bado wenzio tena wawili, hatuwataji majina. Sawa. Bado wenzio hao wawili wapewe discipline kama wewe. Na bahati yako. Mwanzo nilikuwa namwambia kichwa au jicho. Na hapa ipo.
Wewe utaitumia.
Hela yako hii hapa, sawa? Naomba ufute kesi polisi. Hela yako hii hapa mapua, futa kesi polisi, milioni 30. Tusamee basi. Tulijua kaa tuko jimu, kumbe binadamu mwenzetu. Tulijua tuko jimu.
Tumbo lile.
Maana lile tumbo tukajua tuko jimu mbegi, kumbe binadamu mwenzetu. Mbili mbele, afe kipa afe beki, Makonde atestiwi. Makonde dakika yote anavua shati tu anaonekana ali makorosho, leo uje kumchanganya. Alichukua hela mwenzie. Ile sehemu ya mchezo bwana. Labda mtu kashacheza game lake anamkasirisha, na pale sehemu ya kidegeruka, watoto wa mjini wanaita kidegeruka. Kichwa samaki, kichwa samaki. Bwana, tena ningekuwepo ule mshamba ule. Bwana, si ya kusimulia.
Ungechota 10 zote.
Oya, mimi ningempa vichwa viwili tu vya kumvizia. Kisha leo ngumi za Harmonize, sasa mimi namwachaje? Nilikuwa nimpe bonge la tama.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea leo huko mitandaoni bwana. Jambo linazidi kuwa zito, kusema ule ukweli ni kwamba jambo linazidi kuwa zito bwana. Kitu ambacho kimehappen ni kwamba DOTO Magari ndiye amekuwa anazungumza hayo mambo baada ya BABALEVO kuonyesha kwamba anasikitisha. Tunaweza kusema hivyo kwamba BABALEVO bwana amekuwa kidogo anasikitisha. Kwanza kabisa inaonyeshwa wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba DOTO Magari bwana kama vile amependezwa na kitendo ambacho amekifanya Harmonize cha kumpiga BABALEVO huko kasino, lakini pia vile vile ni kwamba amedai kwamba ameonyesha kabisa wazi kwamba kitu ambacho BABALEVO amekitarget ni kulipwa. Hicho ndo kitu ambacho inaonyeshwa wazi kabisa kama vile BABALEVO ametarget swala zima la kulipwa, yani kupata maokoto kidogo kutoka kwa Harmonize Konde Boy. So watu wengi sana wamehisi hivyo kwamba BABALEVO bwana anataka alipwe, na ndio maana hata unashuhudia vitu kama hivi vinatokea. So kwa mujibu wa DOTO Magari amesema kwamba yeye amejitolea milioni 30 ili mradi tu hii kesi iishe, BABALEVO afute kesi, amwache Harmonize aendelee mambo yake na yeye pia aendelee mambo mengine, kwa sababu ilivyo kwa jinsi ambavyo wao wamemnukuu, wameona kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba jamaa anataka maokoto kutoka kwa Harmonize. Na of course kesi kama hizi mara nyingi zinaishiaga huko kwamba mtu akifanyiwa fujo na vitu vingine kama hivyo, uaga mara nyingi uaga wanataka walipwe, yani walipwe fidia, umeona? So hicho ndo kitu ambacho watu wamehisi hivyo. Sasa hapa bwana, kwa kitu ambacho DOTO Magari amekizungumza kwa dau ambao amelitangaza kwa BABALEVO, watu wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Official Afya Yako anasema kwamba bwana, jenga nyumba, maisha ni nyumba. Kwa mtu amesema bwana, Doto ananifurahishaga sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto wa mama Kizimkazi, ukifa uozi na ukioza unuki, na hapa ipo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Mungu akupe maisha marefu DOTO Magari. Kuna mtu mwingine anasema bwana, anasema kwamba bwana, some people day, ila Doto ana vituko sana. Okay, kwa ndugu anasema bwana kaka, ile gari, anasema kwamba kaka, ile gari zenyewe hatuzioni maana hizo unaona unazotumia ni za Isa. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, tunaomba unyoe ndevu. Kwa mtu amesema bwana kama okay. Haya, so issue ndo hiyo, yani hicho ndo kitu ambacho kimetokea ni kwamba DOTO Magari bwana amekuja kuzungumza hicho ambacho amekizungumza kumhusu BABALEVO. Yani amejitolea kabisa yeye mwenyewe, ameamua kujitolea kiasi cha milioni 30 yeye na kampuni ya Isa pale Tambuu ambao wao ni wauzaji magari, so wamezungumza hivyo. So Ni issue ambayo kidogo imeshika hatamu kwa sasa hivi. Unaweza kusema kwamba moja kati ya story ambazo zina trend zaidi huko mitandaoni bwana, mainly kabisa, yani the main point ni kuhusiana na issue ya Baba Levo kupigwa na Harmonize. Na hiki kitu bwana ni kwamba DOTO MAGARI amesema kwamba Harmonize bwana ni Makonde na huaga hakawii. Wa Makonde huaga hawakawii, hawataki mchezo na ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo hawawezi wakaiva, yani hawawezi wakakaa meza moja na Baba Levo kwa sababu Harmonize sio mtu wa kuongea sana na ni mtu ambaye anaonekana kwamba dakika sifuri amepaniki, na Baba Levo ni mtu wa kuongea sana, so obviously hawawezi wakakaa sehemu moja. Kwa hiyo Baba Levo aliyataka hayo ambayo yamemkuta kwa kukaa sehemu moja na Harmonize. Umeona bwana. Na hapa pia kuna comment nyingi sana zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu mwingine anasema bwana, kama umefurahi Baba Levo kupigwa, bwana gonga like hapa. Anaitwa Victor Outfit Store. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli nyumba mnaingia watu 800 kama kuna msiba. Hii ni kuhusiana na pointi au comment ambayo ameitoa DOTO MAGARI. DOTO MAGARI amedai kwamba Baba Levo ni mshamba. Maana DOTO MAGARI amemshambulia pia vile vile kwa maneno Baba Levo. Amedai kwamba DOTO MAGARI amedai kwamba Baba Levo ni mshamba na hata maisha yake bado hajawa advanced hivyo kimaisha, kwa sababu Baba Levo yeye anaishi kwenye apartment. Umeona apartment ambazo anaishi Baba Levo, kwa mujibu wa kitu ambacho amekisema DOTO MAGARI, amedai kwamba ni sehemu ambayo wanaishi watu wengi. Umeona, yani issue ya kuishi kwenye apartment na mtu ambaye anapata fedha, ni mtu maarufu hapa Tanzania sasa hivi Dar es Salaam hapa anajulikana na madili kibao, anafanya kazi katika kampuni kubwa, umeona, na yupo kwenye game kwa muda mrefu, na hata hapa Dar es Salaam pia yupo kwa muda mrefu. Ni kwamba hana hata sehemu ya kuishi, yani hana nyumba ya kuishi yeye mwenyewe, bali anaishi kwenye apartment. Na amekosoa au ametoa dosari za watu ambao wanaishi kwenye apartment, amedai kwamba ni ushamba, hauwezi ukakaa sehemu ambayo kuna watu wengi, makelele, parking imejaa, utazania kuna msiba na vitu vingine kama hivyo. So DOTO MAGARI amempaka kweli kweli Baba Levo baada ya kupigwa na Harmonize, na amemkosoa baadhi the way ambavyo lifestyle ya Baba Levo ilivyo na vitu vingine kibao. So watu wamekuja tena hapa kuweka maoni yao kuhusiana na hilo, ambapo hapa kuna mtu amesema kwamba bwana sawa Doto, tunaokaa apartment sisi ni wachumba. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila DOTO MAGARI bwana ni kiboko. Wanadai kwamba nje kwa watu wanaoishi kwenye apartment parking yao ni kama msibani, magari mengi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, bonge la mtama. Yeah, of course. Pia vile vile ni kwamba kuna issue nyingine ilitokea ni kwamba Baba Levo, sorry, DOTO MAGARI alidai kwamba iwapo kama na yeye pia angekuwepo katika eneo la tukio. Kwa mujibu wa DOTO MAGARI mwenyewe amesema hivyo kwamba iwapo kama na yeye pia angekuwepo eneo la tukio, basi moja kwa moja na yeye angemtandika Baba Levo. Umeona bwana? Yani huyu DOTO MAGARI amedai kwamba iwapo kama na yeye naye pia angekuwepo pale eneo la tukio, na yeye pia angemtandika Baba Levo, kwa sababu anadai kwamba kwa muda huo of course angekuwa na uwezo huo wa kumtandika kwa sababu Baba Levo alikuwa tayari ameshalewa ngumi za Makonde. Yani Baba Levo alishalewa ngumi za Harmonize, basi obviously na yeye naye pia angekuwepo angemtandika ngumi au angemchapa mtama na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba in short ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba ni kwa muda mrefu sana DOTO MAGARI hayuko ukurasa mmoja na Baba Levo. Yani DOTO MAGARI hamkubali Baba Levo kihivyo. Yani sio mtu ambaye anamkubaliki. Mara nyingi sana huaga anamkandia sana Baba Levo. So hicho ndo kitu ambacho amekidhihirisha pia hapa, amezungumza vitu kama hivyo, na ni issue ambayo inaonyesha kabisa kwamba DOTO MAGARI hampendi Baba Levo kwa namna moja au nyingine, na anaonekana kabisa wazi DOTO MAGARI yupo upande wa Konde Boy. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba bwana we, si ulisemaga kwamba umjui Harmonize? Kwa ndugu hapa amecheka. Kuna comment hapa, kuna mtu hapa amekuja ameweka comment kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza DOTO MAGARI dhidi ya Baba Levo na Harmonize. Amesema kwamba bwana dahe, bwana huyu jamaa anafaa sana uchawa, yani anafaa kuwa chawa kinoma. Kwa ndugu anasema bwana sasa yani usubiri keshapigwa na wewe pia ndo mshambulie japo kibao. Kaka una vituko. Kwa mtu anasema bwana wewe Doto bwana ni game changer. Mwenye degree anamsikiliza mwenye zero sasa hivi. Umeona bwana, kuna mtu anasema bwana ila Doto ana vituko sana kwenye naona unafurahia kweli kweli suala la Baba Levo kupigwa. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lucy GGM amekuja amecomment hapa ameandika kwamba du bwana umemchamba wakati bado ana maumivu ya kipondo cha Konde Boy. Umeona bwana, watu wanacheka sana baada ya kuona kama vile Doto anamchamba BABALEVO, na ukizingatia BABALEVO yuko bado kwenye maumivu. Unaelewa eh? Yaani kwamba BABALEVO bwana bado yuko kwenye maumivu, ni kwamba ametoka kuchezea kichapo cha Harmonize Konde Boy. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana uhame gorofani, kwa mtu mwingine anasema bwana bonge la mtama bwana da. Ningempata Doto anasema kwamba angemkuta BABALEVO ameshalewa na ngumi za Konde Boy angemchapa bonge la mtama. Bwana kweli Doto na hapa ipo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli ningempiga bonge la mtama, alafu akaweka emoji pale za kucheka. Kwa mtu mwingine anasema bwana hii kweli ndo game ya Bongo Flava, afe kifa afe kipa afe beki. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana mpaka sisi pia tunaokaa magorofani kwenye gorofa za apartment tumefikiwa. Kuna mtu mwingine kwamba bwana kwamba kila siku utadhani swala la ya Ijumaa. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila hata bosi wako pia Manara anaishi hivyo hivyo kwenye apartment gorofani. Kwa hiyo maneno unayomsema BABALEVO pia kumbuka ni kama pia unayapeleka kwa Manara. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wadau bwana anakuambia kwamba wakati DOTO Magari anamsema BABALEVO kwamba anaishi kwenye apartment na ametoa sifa mbovu kuhusiana na watu ambao wanaishi kwenye apartment hapa Dar es Salaam, basi moja kwa moja akumbuke pia hata bosi wake Haji Manara naye pia anaishi kwenye apartment hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kama vile ujumbe pia unamwendea hata Manara at the same time. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, jambo linazidi kuwa zito kadri ya siku zinavyozidi kwenda. DOTO Magari naye pia ameingia humo ndani na watu wengine kibao wameanza kulizungumzia hiki kitu ambacho kimemkuta BABALEVO, akiwemo hata Mwakinyo, nadhani utakuwa unakumbuka. Mwakinyo na yeye pia alizungumzia the same thing. Umeona kuhusiana na issue ya BABALEVO kupigwa na kijana mdogo kiumri, kiumbo na hata kwenye game ya mziki Konde amemkuta BABALEVO. Unaelewa BABALEVO ana bonge la mwili kuliko Harmonize. Umri wake BABALEVO ni mkubwa kwa Harmonize, na hata experience ya music industry au entertainment industry kwa ujumla BABALEVO alitangulia tokea enzi za TMK. So kupigwa na Harmonize watu wengi sana wameona kama vile ni fedhea kwa namna moja au nyingine. Ukiwa kama mdau na kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.